Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena wewe mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na Yanga, ambapo naambiwa hivi hapa vikosi kazi viwili maalum kwa ajili ya Yanga, ambapo kocha mkuu wa Yanga Mserbia bwana Zlatko tayari ametengeneza vikosi viwili vya timu hiyo katika kupata kimoja ambavyo aliweza kuvitumia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege kutokea pale maeneo ya Zanzibar. Katika mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex maeneo ya Mbagala pale nje kidogo ya jiji la Dar, uliweza kumalizika kwa Yanga kushinda mabao 2-0, magoli yaliyofungwa na Waziri Junior pamoja na Mukoko Tonombe. Katika mchezo huo kocha huyo aliweza kutumia vikosi viwili alivyovigawa ambavyo viliweza kucheza kipindi kimoja sawa na dakika 45, kila timu ikafanikiwa kupata bao pekee. Kikosi cha kwanza kilichoanza kilifunga bao kwa njia ya penalty kupitia kwa mshambuliaji Waziri Junior. Penalty hiyo ilipatikana baada ya naoza na kiungo mchezeshaji, hapa namzungumzia Mnyarwanda Haruna Niyonzima, kupiga krosi ambayo ilishia mkononi mwa beki wa Mlandege na mwamuzi wakati kupiga kipenga cha penalty. Kikosi hicho kilichoanza kilikuwa na golikipa Metacha Mnata, yuko Kibwana Shomari, alikuwepo Adeyum Saleh, alikuwepo Said Makapu, Abdalla Shaib Ninja, alikuwa Abdulaziz Makame, huku viungo akiwepo Niyonzima, Faisal Feitoto, Ditrami Nchimbi, Waziri Junior na Farid Musa wakiwa kama washambuliaji. Wakati kikosi cha pili kilichoingia kipindi cha pili kiliundwa na Ramazan Kabwili, alikuwepo Deus Kaseke, Yasin Mustafa, Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Zawadi Mauya, alikuwepo Carlos Fernandez, alikuwepo Mukoko Tonombe, Michael Sarpong, Yokube Sogne pamoja na Tuisila Kisinda. Kikosi hicho kilichoingia kipindi cha pili bao lao lilifungwa na Tonombe ambaye alipokea pasi ya Yokube kabla ya Tonombe kupiga shuti kali nje kidogo ya 18 na kutinga wavuni. Katika mchezo huo kikosi hicho cha pili kilionekana kucheza vizuri kutokana na kupiga pasi nyingi na kutawala mchezo huo katika safu ya kiungo iliyokuwa inachezwa na Mauya na Tonombe waliokuwa wakitawanya mpira kwa washambuliaji. Yanga ilitumia mchezo huo wa kirafiki katika kujiandaa na mchezo wao wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Kagera Sugar watakaocheza leo kwenye uwanja wa Kaitaba Kagera, ambapo uwanja huo wenye nyasi bandia kama ulivyokuwa wa Azam Complex. Kwa hiyo tutaona mchezo wa leo utakuwaje, ambapo mchezo wa mwisho timu hizi katika uwanja huo wa Kaitaba, Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa hii inaonekana kuwa sasa kocha wa Yanga ana chaguo la kupata kikosi kitakachocheza kwenye mchezo ya Ligi Kuu Bara msimu huu wa 2020 2021. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo unataka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.